Hiyo sawa sawa. Kwa kuna vitu vingine vimechukuliwa havipo, lakini namna yake ya kuchukuliwa sio sawa sawa. Kuna vingine vimechukuliwa havipo, lakini namna vilivyochukuliwa vimechukuliwa kihalali. Kila mmoja sema kwa sauti, kihalali. Pointi namba 2, kurudishiwa au anayerudisha kitu chochote kile anaweza akarudisha A kwa kupenda kwake, B kwa kulazimishwa. Mungu wetu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwaka fulani nilikuwa nafanya kazi na watu wa International Bible Society, nilikuwa marketing officer wao, nasambaza maandiko. Nafikiri ilikuwa 2007 kama sio na 8. Na siku moja nilikuwa ni Jumapili, nikitoka nikienda kwenye huduma nabeba baadhi ya Biblia kuuza, maana kazi yangu mojawapo ilikuwa ni kuuza vitabu. Na siku moja nikabeba katoni ya Biblia za Kiingereza zinaitwa NIV Bible with additional notes. Nikaenda nazo kwa wanafunzi kule Inaboishu Sekondari kwenye huduma Jumapili kawaida tu. Nikafika nikafanya huduma, nikawaeleza wale watoto Biblia, hakuna aliyenunua. Nikarudi nyumbani. Nilivyolala asubuhi nikaamka kuchungulia gari kwa nje, nikakuta imelala upande. Kwenda kugusa mlango hivi umefunguliwa huko wazi. Wamekuja vibaka, wamefungua gari, wamefungua buti, wamebeba ile katoni ya Biblia na wamebeba tairi, wamefungua tairi zilikuwa mpya, wakafungua wakachukua. Kile kitu kiliniuma sana. Na ilikuwa imekaribia mwisho wa mwezi. Kwa hiyo lazima ile katoni ya Biblia nitakatwa kwenye mshahara. Hakuna namna utawaeleza umepoteza Biblia wakuelewe. Nikaumia sana, lakini nikawaeleza marafiki waombaji, nikamwambia tuombe, nimeibiwa Biblia. Hata tairi zangu sizifikiri tena, maana zile Biblia zilikuwa zinagharimu karibuni mshahara mzima unaenda ukikatwa. Kwa hiyo tukaomba sana, Mungu tusaidie hizi Biblia tuzione. Baadaye nikaenda kwenye duka letu, lilikuwa maeneo ya makao mapya hapo. Nikamwambia yule dada wa dukani, ukiona mtu anakuja kukuuzia Biblia ni za kwangu zimeibiwa. Wamekuja nyumbani wamefanya ABCD. Basi nikaenda ofisini, nimekaa niko down sana. Saa 4 dada akanipigia simu, akaniambia bro, ile katoni ya Biblia imeletwa. Nikamwambia wanauzaje? Akaniambia wanauza 20,000. Nikamwambia wape 10,000, waambie waje wachukue 10,000 nyingine mchana. Yaani nikamwambia tena jifanye ni dili kabisa umefurahia. Akawapa 10, akaondoka. Mimi nikaja Central, nikakata Arabi mchana, nikakaa maeneo ya stendi ndogo hapo na wale askari wenye defender. Aliposema tu nimefika, nikamwambia mwambie nakuja. Nikatia timu na askari. Akawekwa chini ya ulinzi. Akasema mnisamee jamani, mimi sio mwizi, ila nauzaga tu vitu vya dili. Kwa hiyo akasema tairi naenda kurudisha, Biblia hizo hapo nimerudisha, buku 10 yenu hiyo hapo nimerudisha. Halafu mimi nikaenda mianzini huko juu, nikachukua tairi zangu na kila kitu. Baadaye nikamwacha yeye apambane na polisi, sijui waliishia wapi. Lakini mimi nilirudishiwa. Ila namna yenyewe ya kurudishiwa sio ya kupenda, kibabe. Sema kwa sauti, kibabe. Ongeza tena sauti, nyanyua mkono juu, sema kibabe. Kuna vitu unarudishiwa smoothly, kuna vingine vinarudi kibabe. Bwana asifiwe. Lakini namba 3, ili kurudishiwa kunahitajika sana ridhaa na uhitaji wa aliyechukuliwa. Amen. Hakuna kitu kinakera kama kupambana kurudisha kitu cha mtu alafu ukimletea ukamwambia hiki hapa, akamwambia ah, staki. Unaonekana kiherehere, umeenda kuchukua cha nini? Mungu wetu apewe sifa. Lakini pia ile hamu, bidii ya kutaka kurudishiwa ikiwepo ndani ya mtu ndiyo inayoleta kurudishiwa. Mungu wetu apewe sifa. Haleluya.
Na kule kurudishiwa kwa nguvu, babe. Kuna ubabe aina mbili. Kuna ubabe wa kisheria. Mnakaa mezani, mnaongea, mnasoma vifungu vya sheria na ile sheria inachoma, imenyooka. Mtu anarudisha bila hata kunyanyua ngumi. Lakini pia kuna kurudishiwa kibabe kwa kutumia nguvu za kijeshi, yaani kupiga mpaka urudishe. Sema kwa sauti, piga mpaka urudishe. Rudia tena kwa sauti, sema piga mpaka urudishe. Haleluya. Kwa hiyo hizo pointi chache zitakusaidia kidogo. Ila mwishoni hapa kwenye hizi pointi, ili kurudishiwa, sometimes unahitaji watetezi ama mtetezi. Kuna saa mtu tutaona huku mbele ya safari, tunaona Lutu akiwa Sodoma na Gomora alipigwa, nchi ikatekwa, akachukuliwa yeye, watoto wake, mke wake na mali zake. Na Lutu alikuwa hajiwezi kabisa. Lakini Ibrahimu aliposikia ndugu yake ametekwa, amenyang'anywa, amechukuliwa mali zote na kila kitu, Biblia inasema akachukua vijana 318, akawapa silaha, akafuatilia. Alipofika akapiga. Hebu fanya mkono namna hii, sema akapiga. Bado bado, ongeza sauti, sema akapiga, akarudisha. Haleluya. Kwa hiyo aliyemsaidia Lutu ni mtetezi wake mzee Ibrahim. Kwa kuna saa unahitaji mtetezi. Hebu sema kwa sauti, mtetezi. Ngoja niongeze spidi kwenye kuweka msingi. Maeneo muhimu ambayo huwa shetani anachukua vitu vya watu. Ili tunaposema rudisha, tukianza kuomba kurudishiwa, tuombe kurudishiwa tukijua ni maeneo gani tumechukuliwa nini. Amen. Sisikie amen ya kutosha. Amen. Yeremia 30:17. Yeremia 30:17, neno la Mungu linasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni, ambao hapana mtu autakaye. Ona, maana nitakurudishia afya. Hebu tuseme wote, 1 2 3. Maana nitakurudishia. Kumbe afya ya mtu inaweza kuchukuliwa, kwa sababu logically hauwezi rudisha kitu ambacho hakikuwepo. Logically hauwezi kurudisha kitu ambacho hakikuchukuliwa. Maana yake kilikuwepo, kikachukuliwa, sasa kinarudishwa. Afya ya mtu inaweza ikachukuliwa. Amen. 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 Sisikie amen ya kutosha. Amen. Sasa dakika hazituruhusu kutoa shuhuda nyingi, lakini unaweza kuta mtu anaumwa, unaona kabisa huyu ana pressure, huyu ana sukari, huyu anasumbuliwa na figo. Kumbe in real sense, kwenye ulimwengu wa roho hilo tatizo halipo. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama haliko. Ni shetani amefanya tu kuichukua, kuiiba afya yake. Amen. Amen. Au ameamua kuiharibu. Ngoja nikupe mfano rahisi wa kibibilia, tutaendelea kuona huko mbele ya safari. Ndugu yetu mzee Ayubu alichukuliwa mali, alichukuliwa watoto, lakini alichukuliwa na afya yake. Na siku Mungu amemponya, Mungu alirudisha afya. Shetani ana tabia ya kuharibu, kuchukua afya ya mtu. Kwa hiyo afya inarudishwaga. Nyanyua mkono juu namna hii, sema afya inarudishwaga. Bado bado, ongeza sauti, sema afya inarudishwaga. Haleluya. Haleluya. Ngoja twende mbele tu, taelewa taratibu. Yoeli 2:25. Yoeli 2:25 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, Jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Amen. Amen. Mwanzoni wakati nasoma hili andiko lilinisumbua kidogo. Nikawaza Mungu anaongeza umri, anakurudishia miaka. Kumbe Bwana anaongea kitu tofauti kabisa. Ukilisoma vizuri utagundua kuna mwaka mmoja huyu ndugu alilima, sio kama mazao hayajatoka, yametoka, lakini yakaliwa na nzige. Akalima mwaka wa pili, sio kama mazao hayakutoka, yalitoka, lakini yakaliwa na parare. Akalima mwaka wa tatu, sio kama mazao hayakutoka, yametoka, yakaliwa na madumadu. Na mwaka wa nne yakaliwa na tunutu. Hii inajaribu kuonyesha wakati watu wanafanya kazi za uzalishaji kiuchumi, fedha, mali, magari, elimu na vinginevyo, unapozalisha huwa shetani anatuma spirits, roho za kipepo ambazo zinakuja kula. Ndio wale unakuta mtu anaelekea miaka 50, ukimuuliza umefanya kazi miaka mingapi, anakuambia amefanya kazi karibuni miaka 30. Una shilingi ngapi? Muulize jirani yako, kwani wewe una shilingi ngapi mpaka sasa hizi? Yaani huoni ile productivity, ile yield. Sio kwamba upati hela, hela unapata, lakini kuna nuksi, balaa, mikosi, magonjwa, nzige, madumadu, tunutu, parare zinakuchomoa kila siku, kila siku. Yani wewe huoni income yako inaenda wapi. Bwana asifiwe. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Bwana asifiwe. Wapendwa wananichekeshaga mwaka ukiisha, msema kwa sauti ehe. Tunakuja madhabahuni, tunaulaani ule mwaka ulioisha. 2023 iondoke, 2024 ni mwaka wangu. Rapa pa pa pa, mwaka wangu wa kwenda viwango vingine, mwaka wangu wa kutoka, mwaka wangu wa kuwekeza, mwaka wangu wa kununua magari. Naenda viwango vingine kwa jina la Yesu, naifunika 2024. Haya, hii hapa inaisha. Mzee jirani yako, kwani wewe inapoisha una shilingi ngapi mpaka sasa hivi, una nini? Au unasubiri tarehe 31 tena uikimbilie 2025? Sasa hivi mjini kila kitu ukimuuliza mtu kitu, kama alikuwa ni wa kuoa au kuolewa anakuambia mwakani. Kama alikuwa ni wa kujenga mwakani. Kama ni kiwanja kununua mwakani. Sasa mwaka huu umefanya nini? Nzige, tunutu, madumadu, niliuguliwa, nilifiwa, nilipata shida, sijui na TRA, sijui mafuriko, sijui nini. Yaani tuna mambo ambayo yanapiga maisha yetu, yanakula yield, uzalishaji wetu kiuchumi. Haleluya. Ila Mungu wetu ameahidi anarudisha kwa jina la Yesu. Hebu ongeza sauti, sema amen ya nguvu. Mungu wetu ameahidi anarudisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Hapa tunaweza tukakaa hapo muda mrefu. Wako watu wengi sana hawana muda, wanafanya kazi, wanajituma, wanapata pesa, lakini tunutu, nzige, madumadu, roho za kipepo zinazokuja kuchukua ulichozalisha. Bwana asifiwe. Sisikie amen ya kutosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani unaweza kushangaa kuna mtu mwingine ananunua gari miaka 10 lizima kabisa, analiuza anapata almost more than ile value aliyoweka kwenye gari. Lakini kuna mwingine miaka miwili mitatu limechoka la kutupa, linaliwa, utafikiria kuna kitu kinalitafuna. Kuna mwingine unaweza kushangaa, nilienda nyumba moja kuomba nao, yule mama akaniambia, mtumishi, ombea watoto wangu wanakula. Kuja kukemea ni mapepo. Yanasema sisi tunakujaga mezani kula nao, nyinyi ni nani? Anasema ni misukule ya mama nani hii. Yaani kuna mtu analisha misukule yake nyumbani kwa mtu mwingine. Yule mama anakwambia bajeti yangu ya chakula ogopa. Nguvu yangu ya uchumi imeishia kwenye chakula. Kuna mwingine nguvu ya uchumi inaishia kwenye magonjwa, na wengine majanga. Kwa mfano mzee Ayubu alikuwa na mali za kutosha, lakini shetani, tunaona discussion yake na Mungu.
Kwa hiyo tunaona shetani ndio aliyechukua mali ya Ayubu. Lakini alichukuaje? Alituma mafuriko, alituma upepo, alituma majanga. Yale majanga yakammaliza. Na sisi tuna matatizo yanakuja kwenye maisha yetu, yanatuvuruga kabisa. Tunakosa consistency kwenye uchumi, tunashindwa kujua tunaelekea wapi. Hata tukiweka bajeti hatuwezi kuitimiliza. Kumbe kuna mapepo, kuna majini, kuna vibwengo, kuna vinyamkera, kuna roho za chuma ulete zimekuja kula. Ila ashukuriwe Mungu anayerudisha. Sema kwa sauti ya amen. Haleluya. Hii ni wiki ambayo tukienda mbele za Mungu kuna vitu vya ajabu utaviona. Kuna wengine ni fursa za kazi, wengine fursa za uchumi, biashara zilizokuwa zimeibiwa kichawi. Mungu amenipa neema, nafanya biashara. Sikuwahi kujua kama biashara iko namna hiyo. Kuna vita ya ajabu. Kuna watu wanatumia nguvu za giza kupambana. Bwana asifiwe. Yesu apewe sifa. Kuna mahali nafanya biashara, afu kwa neema ya Mungu imeenda vizuri. Kuna mtu nafanya naye. Kuna kipindi nimetoka kwenye huduma Jumapili saa 7, nikiwa nimelala mchana nimechoka, nikasikia sauti, nyanyuka nenda kwenye biashara yako. Nikaendesha, nikaenda. Kufika pale nikakuta mzee mmoja anazunguka barabara ya lami, anazunguka nyuma ya jengo, anazunguka. Nikamsimamisha, nikamwambia mzee, unafanyaje? Mbona sikuelewi? Ucheki hivi ana bonge alipete, akaanza kufanya kama ananimulika nalo, unajua mimi. Nikamwambia okay, una mpango gani wa kuokoka? Nikaona kumwambia unafanya kitu kibaya atanituhumu direct, ikabidi nihubiri injili. Nikanyooka naye, nikamwambia basi tuombe. Akaniambia a. Akaondoka. Juzi baada ya biashara kwenda vizuri kidogo, kamfuata kijana wangu akamuuliza, wewe wa wapi? Umekuja hapa una nyota ya biashara sana. Yule bwana mdogo akaniuliza baadaye, bro, unamjua huyu mtu? Nikamwambia ni nini? Akaniambia amenifuata na nihoji sana, na ananiambia eti nina nyota ya biashara nimekuja nayo hapa. Sasa nikilinganisha nilichokiona huko nyuma, nagundua huyu mtu ana shoti. Kumbe wafanyabiashara wanaangalia ulimwengu wako wa roho, kama una nyota au una kibali cha biashara, wanaangalia namna ya kushughulika nacho. Makazini kuna hiyo kitu. Nilitoka kwenye huduma ya Morning Glory mahali hivi karibuni, dada mmoja tulivyokuwa tunaomba tukasema tunarudisha nyota iliyoibiwa, tunarudisha kibali, tunarudisha hiyo nafsi kwa jina la Yesu. Nikasikia amejibu mapepo. Tukaenda kuomba naye. Baada ya muda nikamuuliza ehe, akaniambia mimi nilikuwa nafanya kazi mahali nauza paka milioni 35 kwa siku. Nilikuwa nina kibali sana. Lakini kuna dada mmoja akawa ananiambia hafanikiwi, hawezi kuuza bila kunipa mkono asubuhi. Kwa hiyo lazima anipe mkono. Anasema nikimpa mkono anaupokea, anajiwekea usoni namna hii. Baada ya muda nimechukiwa, nikafukuzwa kazi. Ndio nimekuja kwenye maombi na shangaa mapepo yanalipuka. Na yale mapepo yanasema, he, tumechukua nyota yake. Hatuwezi kuishi bila yeye. Ukichukua hii nyota tutakufa. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Kumbe wamemshughulikia kuchukua kibali, baraka ya kwake ambayo alizaliwa nayo tu, alienda kazini very clean, hajui chochote, lakini wakashughulika naye kuchukua kilichoko ndani yake. Mungu wetu apewe sifa. Haleluya. Na ukisoma Zaburi ya 103 mstari wa 5, Biblia inasema aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Kumbe Mungu ana tabia ya kuona mtu aliyechoshwa na shetani akavurugwa, akafanywa mzee. Biblia inasema anaushibisha mema uzee, anarejesha ujana. Amen. Wengine hawaelewi. Soma Ayubu 42:10. Alafu tutaruka mstari wa 15 na 17. Anasema Ayubu 42:10 anasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ona, Ayubu aliibiwa uzao. Uzao wake ulipigwa ukachukuliwa. B, Ayubu aliibiwa uchumi, mali, fedha, mifugo vilipigwa Vikaenda. Emsema kwa sauti, vikaenda. Namba tatu, akapigwa afya yake, akawa sasa ni mtu amebaki wa kufa. Namba nne, akapigwa network, wapendwa, marafiki, company ikapigwa ikaenda, na walimuuzi kweli Ayubu. Namba tano, oh hey, sema kwa sauti, oh hey. Wakapiga ndoa yake. Yule mwanamke akaangalia, akaona huyu mzee hana kazi yoyote hapa, hela hana, ananchosha tu, si ukufuru Mungu wako ufe. Kwa hiyo pale ndoa ililiwa kichwa. Lakini Mungu anasema hivi, Ayubu alirudishiwa uchumi mara mbili, alirudishiwa uzao mara mbili, alirudishiwa afya mara mbili, alirudishiwa marafiki mara mbili, alirudishiwa ndoa mara mbili. Wewe ukitaka kujua ni ajabu, ngoja tende hapa mbele kuanzia mstari wa 15 anasema, katika nchi yote hawakuwako wanawake walio wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wanaume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140. Hebu angalia jirani yako mwambie 140. Naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Kwa hiyo aliishi miaka ya kutosha, lakini Mungu akarestart, akarejesha ujana kama tai, akaishi miaka 140. Kama alikuwa na watoto 6, alipata mara mbili, 12. Cha kufurahisha tu, hilo ni darasa sasa la ndoa. Bwana asifiwe. Mungu alimpa Ayubu mali nyingine mara mbili. Mungu alimpa Ayubu watoto mara mbili. Kila kitu alimpa mara mbili na umri alimuongezea. Lakini mke hakumpa mwingine. Alipiga msasa yule yule. Kwa lugha nyingine alimrejesha ujana wa yule mama pia. Kwa sababu how comes mama yule yule alizaa watoto mara mbili? Au alizaa mapacha mapacha, au alizaa watatu wanne kwa pamoja, mimi sijui. Lakini alipata mara mbili. Ila Mungu hakumletea Ayubu mke mwingine, yule yule. Emsema kwa sauti, yule yule. Kikubwa tutaona huko mbele ya safari. Nataka tupate dakika za kuomba kidogo. Ona, Mungu ni Mungu wa marejesho. He always restore. Yaani nimejifunza hili somo, Roho Mtakatifu alinipa kujifunza kwa ajili yangu. Nimekuwa nikifanya biashara, saa nyingine unaona kama kitu kimepata hasara, unaona kimezama, halafu unalima unaona kama unageuka hivi unaona kama ikanitesa sana. Mungu akaanza kusema na mimi, mimi ni Mungu wa marejesho, naweza kurudisha. Mungu anaweza akarudisha furaha yako tena. Mungu anaweza akarudisha uchumi wako tena. Mungu anaweza akarejesha afya yako tena. Mungu anaweza akarejesha umri wako wa kuishi. Mungu anaweza akarudisha kibali chako. Mungu anaweza akarudisha huduma yako. It doesn't matter shetani amefanya nini. Tunaye Mungu anayerudisha. Empiga piga kifua, sema ninaye Mungu anayerudisha. Hebu simama kwa miguu yako mahali uliko, sema ninaye Mungu anayerudisha. Haleluya. Nataka tumwabudu Mungu dakika chache hapa. Alafu mimi sijui umepita wapi kwenye maisha yako. Sijui hali yako kiroho, sijui shetani amepiga piga nini, lakini hebu kaa mikononi mwa Mungu wiki hii, mwambie Mungu, naomba kurudishiwa miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Mungu, naomba kurudishiwa kibali changu, naomba kurudishiwa nyota yangu, naomba kurudishiwa, maana wewe ni Mungu unayerudisha. Tutaona huku mbele ya safari, Mungu kuna vitu vingi sana huwa anarudisha. Empiga piga kifua, sema kwa sauti, e nafsi yangu. Rudia tena kwa sauti, sema e nafsi yangu, Mungu huwa anarudisha. Ongeza sauti, sema Mungu huwa anarudisha. Wanijua wema Bwana, wanijua wema Bwana, wanijua wema Bwana, iko mbele za Baba, wanijua, wanijua wema Yesu, wanijua.
Yes, Lord. Wanijua vema Bwana, iko mbele. Baba wanijua, wanijua. Yesu wanijua. Yesu wanijua vema Bwana, ikoje? Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele za Baba, wanijua, wanijua. Hebu jiachie mbele za Bwana. Mimina tu moyo wako mbele za Bwana. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yeah. Yesu wanijua, wanijua. Rabashaka rabasaka raparia. Robo sakara mashaka raparia. Yes, Lord. Yes, Lord. Mbele za ye tangu toto wangu wanijua vema Bwana we, wanijua vema Bwana, iko mbele za Yesu wanijua, wanijua. Yesu wanijua, Yesu wanijua, wanijua. Unikoje mbele. Hebu nenda mbele za Bwana kwa ajili ya toba. Usijihesabie haki kwa chochote cha kwako kuchukuliwa. Mwambie Mungu, nimeibiwa uchumi, nimeibiwa miaka, nimeibiwa kila kitu, nimenyang'anywa afya. Naomba rehema zako asubuhi ya leo. Raba sakarama shakara paria. Robo sikirima shakara paria. Kila mmoja tu fungua kinywa chako, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Jiachie tu mbele za Mungu, omba toba, omba rehema. Ni hatua ya kwanza wewe kurudishiwa chochote kilichochukuliwa kwenye maisha yako, kurudishiwa chochote kilichoibiwa, iwe ni kibali chako, iwe ni ndoa, iwe ni watoto wako wameharibiwa na shetani, wamekuwa walevi, wamekuwa wa ajabu. Omba toba, omba rehema. Yes, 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 Lord. Rama saka rama shakara paria. Randa sakara para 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 paria. Mungu, tunaomba rehema. Tumekimbizana na mambo mengi mwaka huu unafika mwisho, lakini tumeibiwa na shetani. Maisha yetu yana vitu vingi ulivyotupa e Bwana, lakini mapepo, majini na nguvu za giza wameiba, wamechukua, wameharibu. Wengine tumeibiwa afya, wengine ndoa, wengine uzao, wengine nguvu za kiuchumi, wengine kibali, wengine nyota ulizotupa e Bwana. E Mungu, tunaomba rehema zako. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Raba sikirima shakarama sakaraparia. Randa sakarama sikiriwa shakaraparia. Robo sikirima sakarama shakaraparia. Randa sakaraba sikiriwa shakaraparia. Robo sikirima indoro moriam. Turehemu e Bwana. Have mercy on us, O Lord. Turehemu e Bwana, sawasawa na wingi wa fadhili zako. Umetupa wiki hii ya kukaa mbele zako, tunaomba rehema. Umetupa wiki hii ya kukaa madhabahuni pako, tunaomba rehema. Chini ya mti wa kuangikwa kwako tunasogea. Tunatubu kwa ajili ya hali zetu kiuchumi, tunatubu kwa ajili ya biashara zetu, tunatubu kwa ajili ya nafasi zetu za ajira na kibali ulichotupa maofisini ambacho kimeibiwa, kimechukuliwa, tumelogwa, tumefanywa vibaya. Na e Bwana, tunajua wewe ni Mungu wa kurudisha, ndio maana tunakimbilia kwako. Chini ya mti wa kuangikwa kwako tunasogea, tunainama, tunakusujudia wewe, tunaomba rehema zako e Bwana. Yes, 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 Lord. Rama sakara mashakara masakara paria. Rubo sikirima indoromo indara paria. Rando sakarapa. Omba, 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 omba. Fungua tu kinywa chako, omba. Omba toba, omba rehema. Omba toba, omba rehema. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya.
Kuna vitu unaenda kurudishiwa wiki hii. Yes, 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 Lord. Rubo sakarama shakarama Maria. Raba sikiri mashandara Maria. Mungu uliyesema na sisi hili neno, tuna haja na wewe. Tazama ratiba nzima ya siku ya leo, iwe ni siku ya kuanza kurudishiwa kibali, uchumi, ndoa, uzao katika jina la Yesu. Tunaomba wale malaika wanaofanya kazi ya kurudisha, e Bwana, washuke waende kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, waanze kupigana upande wetu kuturudishia chochote cha kwetu kilichochukuliwa na wachawi, kilichochukuliwa na waganga wa kienyeji, kilichochukuliwa na nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu, mapepo, majini, tunawanyang'anya uhalali ulionao juu ya hicho kitu ulichochukua kwa damu ya Yesu. Tunakunyang'anya uhalali juu ya nyota zetu kwa damu ya Yesu, juu ya vibali vyetu kwa damu ya Yesu, juu ya huduma na karama kwa damu ya Yesu, juu ya position kwenye eneo la kazi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, juu ya uzao wetu, juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu. Achia mapepo, achia majini, achia wachawi, achia nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karando sakara paraparia. Kemea, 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 waamuru warudishe, warudishe hicho kibali, warudishe hiyo elimu waliozuia, warudishe, warudishe, warudishe. Tuma damu ya Yesu, tuma moto, piga kwenye kambi zao. Yuko Mungu anayerudisha, hashindwi na neno lolote. Pengine hali yako ulionayo kiuchumi sio hali uliopaswa kuwa nayo. Pengine hali yako kwenye ndoa sio hali uliopaswa kuwa nayo. Kuna kitu amefanya kwa watoto wako, kuna kitu amefanya kwenye kazi yako. Tuma moto, tuma moto kwa jina la Yesu. Ninaomba moto mkubwa kuliko ule wa jehanamu mara saba ushuke kwenye malango ya kuzimu, kwenye malango ya wachawi, mapepo, majini. Achia, achia hiyo nyota, achia hicho kibali, achia hiyo huduma, achia hiyo karama, achia, achia huo uchumi, achia hiyo afya, achia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. By fire, fire in Jesus name, fire in Jesus name, fire in Jesus name, fire in Jesus name. Rapa saka rapa rapa ria. Randa saka rama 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 ria. Robo sikiri mashakara masakara maria. Rabo sakaranda indoroboria. Inda indoromo sikirima indoroboria. Inda indoromo sikiriba. Endelea, endelea. Kuna watu wanaweza wakachomoka leo leo, ukapokea vitu vyako leo leo, leo leo, leo leo. Funguka kwa jina la Yesu. Mapepo, majini, ninaachilia moto. Achia hiyo nyota, achia hicho kibali, achia hiyo ratiba yake, achia huo uchumi wake, achia hiyo ndoa yake, achia hiyo afya yake. Tunairudisha, tunairudisha sawa sawa na neno la Mungu katika Yeremia 30:17, nami nitawarudishia afya. Pokea hiyo afya. Tunarudisha afya, tunarudisha afya, inarudishwa, inarudishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rando sakara Maria. Roko sakarama shakara baria. Kamata tu sadaka yako, kamata tu sadaka yako. Romo shakara Maria. Riba sakara ndai ndoro moria. Mungu, tunakutukuza kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa siku nyingine ambayo umetupa, e Bwana. Tunaitakasa hii siku kwa damu ya Yesu. Tunaiweka wakfu madhabahuni pako. E Mungu, tunakusihi nenda na sisi kazini, barabarani, kila mahali. Usitupungukie, e Bwana. Kutana na haja za mioyo yetu. E Mungu, sadaka za watoto wako wameshika mikononi, na kusi uzitakase, uzipe kibali, na kusi e Bwana zikaje kwenye kazi yako. Naam e Bwana, na mtu huyu aliyetoa ukambariki, ukakutane na haja ya moyo wake katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Karibu tu.
Karibu tutoe sadaka.
Vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua
Basi nyosha mkono wako madhabahuni kwa ajili ya kumshukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Bwana, asante kwa sababu ya Jumatatu hii. Bwana, umetupa neema ya kuingia ndani yake, na wiki hili Bwana ambayo Mungu mtakatifu umetupa neema ya kujifunza ndani yake. Bwana, baraka zako zikatembee pamoja na watu wako, ukakutana na mahitaji ya watu wako. Kila kilichopotea na kilichochukuliwa na kila kilichotekwa, Bwana ukakirejeza ndani ya watu wako kwa mamlaka na nguvu na mamlaka na uweza wa damu ya Yesu Kristo iliyo na ustawi, iliyo na baraka zote. Bwana, ukaachilie nguvu zako ndani yetu, tembea na watu wako kwa imani katika kila eneo, wakaone mema yako yakitendeka ndani yao, marejesho yakitokea ndani yao. Bwana, ukarejeshe kila kitu kilichopotea juu ya watu wako, ili Mungu mtakatifu, kama ni afya zao tunazirejeza kwa imani, kama ni mali zao kwa imani, kama ni biashara zao kwa imani, kama ni mfugo wao kwa imani. Katika jina lako takatifu kuna ustawi. Kila jambo liloibiwa likarejee katika maisha ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo le hai. Amen. Hebu mshangilie Bwana na upokee kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Basi asanteni, tumefika mwisho. Asante kwa kuja asubuhi ya leo, karibu siku ya kesho, na tukumbuke kwamba ni juma ambalo lina huduma nyingi katikati ya kanisa. Kwa hiyo tushiriki kwenye zile huduma ambazo tumetangaziwa siku ya jana. Kwa wale wanaohitaji maombi ya madhabahuni, karibuni huku mbele, lakini kesho alika na mtu mwingine aje kwenye somo hili ambalo ni la muhimu sana.